Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo akawa masiha wenu?
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika maisha na utume wake katika kipindi cha miaka 10 amekazia uekumene wa damu, maisha ya kiroho, sala na huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kumbukwe kwamba uekumene wa utakatifu wa maisha unafumbatwa katika toba na uongofu wa ndani kwa kujikana na kujivika fadhila ya unyenyekevu, moyo wa ukarimu na udugu wa kibinadamu, upole, uvumilivu na kutumikia bila ya kujibakiza. Wakristo wanakumbushwa kwamba kadiri wanavyojitahidi kuishi maisha adili na matakatifu mintarafu tunu msingi za Kiinjili, ni kwa kadiri ile ile wataweza kuhamasishana kutekeleza mchakato wa ujenzi wa umoja wa Wakristo na udugu kati yao. Uekumene wa damu unajikita katika ushuhuda wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Vita, madhulumu na nyanyaso dhidi ya Wakristo sehemu mbalimbali za duniani, mambo yanayowaunganisha wote bila ubaguzi hata kidogo. Damu ya Wakristo itaendelea kuwa ni mbegu ya Ukristo na mchakato wa umoja wa Wakristo. Wakristo wote wanateseka na kudhulumiwa kwa sababu ya imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Kumbe uekumene wa damu na nguvu sana katika kielelezo cha ushuhuda wa imani yenye mvuto na mashiko. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko Alhamisi tarehe 23 Februari mwaka 2023 amekutana kuzungumza na mapadri vijana pamoja na watawa kutoka makanisa ya Kiorthodoksi ya Mashariki. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amekazia kuhusu kipindi cha Kwaresima, umuhimu wa majadiliano ya kiekumene yanayojikita katika upendo pamoja na shauku ya dhati kabisa ya kuwa na umoja. Baba Mtakatifu anasema Jumatano ya Majivu inafungua maadhimisho ya kipindi cha Kwaresima, sehemu muhimu sana ya maandalizi ya maadhimisho ya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kwa wafu. Katika maandiko matakatifu, mwinjili Luka anaonyesha jinsi ambavyo Yesu mfufuka alivyowatokea wafuasi wa Emau, akaandamana nao, akajadiliana na kuwafafanulia maandiko matakatifu juu yake na hatimaye wakamtambua katika kuumega mkate. Hivi ndivyo ilivyo pia katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene, ili Wakristo wote kwa pamoja waweze kumtambua Kristo Yesu anayeambatana nao ili mwishowe aweze kuwaunganisha. Hii ndiyo hija ya ushirika inayofumbatwa katika majadiliano ya upendo, ukweli na maisha, mambo msingi yanayopewa kipaumbele cha pekee katika mwongozo wa majadiliano ya kiekumene ulioandaliwa na Baraza la Kipapa kwa ajili ya kuhamasisha umoja wa Wakristo.
Mimi ni wa Paulo, mwingine mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Apolo, ni aibu mbele za Mungu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, majadiliano ya mahujaji wa Emau na Kristo Yesu ni fursa ya kukutana na Kristo mfufuka anayeamua kufanya hija pamoja nao kwa kuwafafanulia maandiko matakatifu, kielelezo kwamba majadiliano ya kiekumene yanasimikwa katika maandiko matakatifu yanayofafanuliwa na Kristo Yesu kwa msaada wa mwanga wa Roho wake Mtakatifu. Yesu hawalazimishi wafuasi wake kutambua uwepo wake angavu, lakini wakimkaribisha kwa hakika macho yao yatafumbuliwa na hivyo kumtambua katika kumega mkate. Kumbe kuna haja ya kuweka nia ya dhati kabisa kwa ajili ya kupata umoja wa Wakristo, nia ambayo inamwilishwa katika maisha ya sala kwa moyo wote na nguvu zote bila ya kuchoka wala kukata tamaa. Kwa kujadiliana na kutembea kwa pamoja kutawasaidia kuwa na nguvu ya kumkaribisha, kumpokea na kumega mkate kwa pamoja. Nia thabiti ya kumega mkate pamoja na Kristo Yesu inakosekana katika makanisa na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Umoja wa kanisa upewe kipaumbele cha kwanza kuliko mafao mengine yote. Kwa njia hii Wakristo wataweza kujenga na kudumisha ushirika na Kristo Yesu pamoja na Wakristo wenzao kwa kuumega na kushiriki fumbo la Ekaristi Takatifu, tayari kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili kama ilivyokuwa kwa mahujaji wa Emau walivyoamua kurejea tena Yerusalemu ili kutangaza na kushuhudia furaha ya ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ili ulimwengu upate kusadiki. Baba Mtakatifu Francisko mwishoni mwa hotuba yake amewataka mapadri vijana pamoja na watawa kutoka makanisa ya Kiorthodoksi ya Mashariki kuwa ni vyombo na mashuhuda wa furaha ya Injili na Kristo Yesu mfufuka. Wakuze na kukoleza majadiliano ya kidogo ili kupyaisha na kunogesha moto wa ushirika. Baba Mtakatifu amewataka mahujaji hawa kumfikishia salamu zake za rambirambi kwa wote walioguswa na kutikiswa na tetemeko la ardhi lililojitokeza nchini Uturuki na Syria. Jumuiya ya kimataifa iamue na kutenda kwa hekima na busara, ikiwa ni pamoja na kuondoa vikwazo vya kiuchumi ili misaada iweze kupelekwa na kuwafikia walengwa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisko kwa mapadri vijana pamoja na watawa kutoka makanisa ya Kiorthodoksi ya Mashariki ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Hakuna Myahudi wala hakuna Myunani, maji ya ubatizo siyo maji ya ukabila. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo akawa masiha wenu? Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo akawa masiha wenu?